Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Yamemkuta Donald Trump, ndiyo amekutwa na makosa. Ni rais wa kwanza katika historia ya Marekani. Anaitwa rais wa zamani wa Marekani. Donald Trump, rais wa 45 wa Marekani, amekuwa rais wa kwanza wa zamani kupatikana na hatia ya uhalifu. Trump alipatikana hatia ya makosa 34 ya kugushi rekodi za biashara ili kuficha malipo ya pesa kwa nyota wa pornografia. Atahukumiwa Julai 11, siku nne tu kabla ya chama cha Republican kumchagua rasmi kugombea urais katika mkutano wao wa chama. Amepinga uamuzi huo na kutangaza kuwa atafanya mkutano wa waandishi wa habari Ijumaa asubuhi, yaani leo hii, katika jumba la Trump Tower huko Manhattan. Athari ya uamuzi huo wa kihistoria bado haijulikani wazi kwa jinsi inavyoathiri uwezo wa Trump. Kambi ya Biden ilitoa taarifa na kuwakumbusha wapiga kura kwamba njia pekee ya kumshinda Trump ni kwenye sanduku la kura, sio chumba cha mahakama. Mmoja wa mawakili wakuu wa Trump ameiambia Fox News kwamba timu ya wanasheria wa rais wa zamani, yaani Trump, inazingatia chaguzi zote za kukata rufaa. Kila kipengele cha kesi hii kiko tayari kwa rufaa, alisema Will Scharf. Tutakata rufaa haraka iwezekanavyo. Wakili mwingine muhimu wa timu ya wanasheria wa Trump, Todd Blanche, pia amejitokeza kwenye Fox ambapo alisema kuwa mteja wake hakutendewa haki. Tumekuwa tukisema kwa zaidi ya mwaka mmoja kwamba hatukutendewa haki huko Manhattan, alisema. Baada ya siku mbili za mashauriano, Donald Trump amekutwa na hatia ya mashtaka yote katika kesi yake ya uhujumu wa uchumi. Wabunge wa chama cha Democratic na baadhi ya wakosoaji wakubwa wa Donald Trump wamepeleka ujumbe wao kwenye X, ambayo zamani ilikuwa ikiitwa Twitter, kujibu hukumu ya hatia Trump. Wanakariri madai kwamba haki imetendeka. Leo majaji 10 wa Marekani walimpata rais wa zamani na hatia ya makosa kadhaa. Licha ya jitihada zake za kuvuruga, kuchelewesha na kukanusha, haki imetendeka dhidi ya Donald Trump vivyo hivyo, na utawala wa sheria umetawala, mwakilishi wa California Adam Schiff aliandika. Schiff alihudumu katika kamati teule ya bunge kuchunguza shambulio la tarehe 6 Januari 2021 kwenye ikulu ya Marekani. Majaji wamezungumza. Majaji wamezungumza, haki imeshinda. Mwakilishi Jim Clyburn, mwanademokrasia kutoka Carolina Kusini, aliandika kwenye mtandao wa X. Mwakilishi wa Washington Pramila Jayapal, mwenyekiti wa Baraza la Maendeleo la Congress, aliuita wakati muhimu kwa uwajibikaji nchini Marekani, wakati ambao Donald Trump alihukumiwa, wakati ambao Donald Trump alikutwa na hatia. Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.